Mwaka 2011 nakumbuka kulikuwa na swala kubwa sana la kikombe cha Babu wa Loliondo, na watu wengi wakataka wafahamu kwamba huyu Babu wa Loliondo alikuwa anatumia mimea gani katika ile tiba. Baada ya kufanya utafiti mdogo, tuligundua kwamba anatumia mmea aina ya, kwa Kimasai inaitwa labu, lakini kwa jina la kitaalamu mmea huu unaitwa Carissa edulis na uko katika ukoo wa Apocynaceae, ambao ukoo huu ni ukoo ambao mimea yake mingi pia ni ya dawa. Tunaporudi katika marudio ya tafiti ambazo zimeshafanyika sehemu nyingine, inaelekea ni kweli kwamba kutokana na claim za yule mchungaji Mwaisapile kwamba dawa alikuwa anaitoa ilikuwa inaweza ikatibu magonjwa kama ya shinikizo la damu, ilikuwa inaweza ikatibu magonjwa yatokanayo na mafigo, ilikuwa inaweza ikatibu magonjwa yatokanayo na moyo, lakini pia alienda mbali zaidi akasema pia ingeweza ukatibu ukimwi. Sasa kawaida ya mimea kama huu, tulipokuja kuangalia kwa undani zaidi, tukaona kwamba mmea huu unatumika na makabila mengi Tanzania kwa namna mbalimbali. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hata ndege akinyonya nekta itokanayo na huu mmea, saa ingine walikuwa wanakutwa wale ndege labda wamezimia au hawezi kutembea tena. Kawaida mimea inapoendelea kukua, mmea huwa una namna yake ya kujikinga. Kwa mfano mmea huu wa aina ya Carissa utaona una miba, lakini pia hutengeneza katika physiology yake hutengeneza jamii za alkaloid. Alkaloid hii huwa inakuwa na viambata malifu. Mojawapo ya watu ambao wameweza kutoa hiki kiambata wakakifanyia tafiti kama ilivyo baadhi ya fanyika huko Kenya, ilionekana kwamba mmea huu una uwezo wa kutibu baadhi ya magonjwa yatokanayo na virus. Kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba mmea huu unao uwezo mkubwa, iwapo ukiendelea kufanyia utafiti unaweza ukaja ukatumika labda tukapata dawa, hasa katika enzi hizi. Sasa kuna mgonjwa wa corona ambao nao unatokana na virus. Ukumbuke kwamba hizi tafiti zilifanyika miaka 2007, 2008, wakati ambapo ugonjwa huu mpya ulikuwa haujatokea. Na kwa sababu tunayo changamoto ya ugonjwa mpya, ni matumaini yangu kwamba sisi watafiti tukiendelea kufanya utafiti huenda tukapata kitu au dawa njema itokanayo na mmea huu. Katika tiba ya asili, kati ya maeneo ambayo tulifika kukusanya mmea, inasemekana kwamba mizizi ya mmea huu wa Carissa edulis, mizizi yake ilivyokuwa ikichanganywa na supu kama ya nyama, ilikuwa inaweza ikamfanya mtu mwenye homa ndogo ndogo au kuchoka mwili akinywa anapata nguvu, anajisikia tena kama vile mtu ambaye amekunywa kinywaji kama cha chai au kahawa. Kwa hiyo ina maana kwamba inasaidia katika kufanya mwili pia uwe na nguvu na kuondoa homa ndogo ndogo. Mmea huo ambao ulikuwa wanasema ni mmea wa babu, ambao jina lake la kisayansi nimesema kwamba ni Carissa edulis. Na kwa nini edulis? Nimesema kwamba matunda ya mmea huu yakiiva huwa yanaliwa pia. Sasa tunazo sampuli zake nyingi. Kwa hiyo mmea huu hapa Tanzania unapatikana sehemu mbalimbali. Kwa mfano huu wa Mufindi, tunazo sampuli nyingine ambayo imekusanywa Bagamoyo, lakini pia hata huko Bukoba tunazo sampuli tumepata kutoka Bukoba. Tunazo sampuli zingine ambazo zinapatikana upande wa Manyara, na kwa taarifa ambazo tunazo pia mmea huu Uko kwa wingi upande wa Mto wa Mbu, lakini uko Iringa unavyoona hapa, huu umekusanywa Iringa mwaka 1986, na pia katika tafiti ndogo za dawa ambazo zimewahi kufanyika, huu umekusanywa Longido, West Kilimanjaro, lakini hata huko Mbozi Mbeya upo. Kwa hiyo mmea huu kwa Tanzania uko sehemu mbalimbali, na sampuli zake katika maabara yetu, ili inapofika sasa kwenye swala labda la utafiti, tunaweza tukafika maeneo haya mbalimbali tukaona. Ukumbuke pia mimea saa nyingine hutengeneza dawa nyingi au kidogo kutegemeana na eneo mmea unapoota.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuendelea kuburudika, kupata elimu na taarifa muhimu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu katika Ukanda wa Kitropiki TPRI.